Of having to fund it. On the measure
Ladies and gentlemen, thank you for a great support each and every day. And if it is your first time to view this video, this is Mike Ansky 254 TV, and I'm very happy with you guys for a great support each and every time. So please don't give up with me. Don't, don't, and don't. Please support me, and may God will bless you so much. Today's news is about our President William Samoei Ruto being that saying that I will work with those people who need to work with me, but if you don't want to work with me, I will fire you. So what is going on towards our president, that statement? Because we saw that president saying that I will work with those who needs work with me. So watch this scenario, then I will come for more reaction. And remember to click that subscription, to like and to share.
Of having to fund it. On the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging in harambees, I want to inform the country that the Public Fundraising Appeals Bill is now ready for publication tomorrow. However, even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption. Consequently, making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. During this process, The operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Thank you very much, and God bless our great country, Kenya. Asanteni sana.
Hey, my viewers, hope you have seen a very interesting story, and may God bless you so much for being with me each and every time. And if it is your first time to view this channel, this is Mike Ans K254 TV, and I'm very happy with you guys. President William Ruto ameaddress the country akisema ya kwamba yupo tayari kufanya kazi na wale ambao watafanya kazi naye, na kama huyuko tayari kufanya kazi naye atakutimua katika uongozi wake. Na tunaona ya kwamba kule bungeni jinsi watu wamemwendea segemnege wakisema ya kwamba yeye ni mchonganishi, yeye ni mtu ambaye anawachimbia kaburi wenyewe, kwa maana analeta mswada bungeni na tena ukipitishwa anasema ya kwamba hao ni mafisadi, mahasidi. So wakasema ya kwamba wapo tayari kumketisha kitako ili azungumzie ni ufisadi upi ambao anaufanya, na ni licha yeye ndiye amewatuma na amefanya yale ambayo yanatakiwa bungeni kufanyika. Unaona ya kwamba watu kule bungeni wakawa like wanasema ya kwamba wapo tayari kumfunua uchi wake na kuweka yaliyo bayana between yeye na wabunge kule bungeni, na ndiposa umeona kwamba yeye naye akasema ya kwamba atafanya kazi na wale ambao wanataka kufanya kazi, kwa maana kama huyupo tayari kufanya kazi naye atakutimua na atakunyang'anya cheti cha kufanya kazi naye. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye yupo tayari kufanya kazi na wale ambao wanahitaji kufanya kazi naye. Je, huo ni ungwana kweli kwa kitu ambacho anataka kukifanya? Kwa sababu tunaona ya kwamba Kenya ni taifa ambalo lipo na watu wengi na ni taifa ambalo ni la kidemokrasia, na kila mtu ana haki ya kuwania kiti fulani na kila mtu ana haki ya kuongoza maeneo fulani. Na tunaona ya kwamba hivi majuzi IEBC imeshatoa taarifa ama imeshatoa tarehe za kufanya kampeni na za kupiga kura kwa uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika nchini Kenya. Na huo uchaguzi mdogo, je, utafanyika vipi na mambo jinsi yanaenda kule bungeni hivi tunavyoyaona? Kwa maana tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua pia naye alirudi, kilichomzibu yeye kurudi nchini ni kwa sababu ya hicho hicho uchaguzi mdogo ambao unapangwa kufanyika, na ndiposa unaona kwamba yeye alirudi ili watu wake pia waweze kuwania kwa viti kutokana na chama chake. Na president atakapotengwa na wabunge, atakapotengwa na watu wake, je, ni nani atabaki amesimama katika pengo lake? Kwa maana tunaona ya kwamba Raila Amolo Odinga pia yeye pia anaenda akikataliwa na jamii, sio tu jamii ya Waluo but all the Kenyans wamesema kwamba yeye aliwasaliti, yeye alifanya vitu ambavyo havifai kufanyika. So ni nani hasa atabaki kwenye ulingo wa siasa kumenyana na William Samoei Ruto? Kwa maana miezi zinaenda kasi, mwaka utakuwa miezi, miezi ziwe wiki, wiki iwe siku, na siku ifike ya kumenyana katika kinyang'anyiro cha uongozi mwaka 2027. Ni nani yupo tayari kumenyana na Kifahari mmoja ambaye ni William Samoei Ruto. So mtazamaji mpendwa, hayo ndiyo maneno ambayo William Samoei Ruto ameyatamka kwa kutokana na yale maneno ambayo yanamsukuma kwa bungeni kule na wanabunge wakisema ya kwamba wapo tayari kumuita ili waweze kuelezana ukweli. I thank you, my viewers. If it is your first time to view this video, please remember to subscribe, remember to like, and remember to share. Please, that is the great support you can give me as a Maikan K254, and may God bless you so much for that.